Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu. Leo Mungu amenipa neema tujifunze kitu ambacho kitaweza kutusaidia kwenye masuala ya mahusiano. Huenda upo kwenye ndoa rafiki yangu, na zipo changamoto labda juu ya mume wako au mke wako. Upo kwenye mazingira ya kutoa talaka au kupokea talaka, au ndoa sasa mume na mke wanalala chumba tofauti, au hamsalimiani, au ni ugomvi usiokwisha. Ni nini kinatesa ndoa yako? Sasa leo Mungu amenipa neema tujadili, na nimeleta topic. Topic inasema hivi: 99% ya ndoa nyingi zimeharibika au zimevunjika kisa hakuna hofu ya Mungu, na wanaume wana zaidi ya mahusiano aina moja ya ndoa yao. Wengi wapo makanisani wanajifanya wengine pia wameokoka, lakini wanazini nje ya mawasiliano ya ndoa yao. Sasa mchango mkubwa wa ndoa nyingi, wanaume ndio wamekuwa watu wasiofaa. Lakini ndoa nyingi kwa sasa wanawake ndio wamebeba majukumu ya waume zao, wanatunza watoto, wanasomesha watoto. Kwa hiyo kutokuwa na hofu na Mungu na wanaume wengi kuwa na tamaa, haya mambo makuu mawili yamevunja ndoa, yameharibu ndoa, yanateketeza ndoa, na wengi wana mahusiano zaidi ya moja wanaume. Ni asilimia ndogo wanawake ambao wana mahusiano nje ya ndoa. Wapo, sio kusema hawapo, au wanaocheat, sio kusema hawapo, lakini wengi ni wanaume. Sasa yawezekana wewe ni Mkristo lakini mambo hayafai. Na kwa nini? Asilimia kubwa ya wanaume hawana imani, hawajajitoa zaidi kwa Mungu, hawajajitoa zaidi kuwa serious kwenye masuala ya kimungu. Kwa hiyo ni rahisi sana kujaribiwa na kujikuta wanaanguka kwenye uzinzi. Wengine ni wazee wa kanisa, wengine ni wachungaji, wengine ni wanakwaya, wengine ni wana maombi, wengine wapo kanisani, wengine hawapo kanisani. Mume wako unakuta hasali, lakini wewe ndo unayesali. Kwa hiyo hayo yote huwa yanachangia. Kumbuka, watu wanaoomba pamoja wanaweza kuishi pamoja, lakini watu wanaoenda njia mbili tofauti, kuelewana na kufikia lengo moja inakuwa ni kazi. Kumbuka, unaweza kuwa mwanamke unaomba sana au mwanaume unaomba sana, lakini kama mke wako au mume wako haombi, hayuko serious na Mungu, ina maana atatumika kama lango. Sasa shetani anamtumiaje kama lango? Ina maana anambadilisha moyo na mawazo, yanaanza kukuona adui, yanaanza kukupuuza, yanaanza kuleta chokochoko na ugomvi, yanaanza kuleta kutoelewana, marumbano. Wanaanza kuingia wapanda farasi wanne wa mawasiliano kwenye mapenzi, yani lawama, kukosoana, marumbano, kutothaminiana, vitu ambavyo baadaye vinaanza kuleta ndoa kukosa mvuto, kukosa thamani. Kwa sababu mtu akishapata lango akakupiga uovu, labda akakupiga harufu mbaya, au akakupiga kuwa ni chukizo kwa mume wako, hiyo roho itamfanya hata kama ufanye wema upi au bembeleze vipi, upige simu vipi, ina maana ile roho itaanza kumuendesha. Kwa nini itamuendesha? Kwa sababu amekubali kuwa lango la shetani. Kusoma kitabu cha Yohana 10:10, maandiko yanasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo usipojua ajenda za shetani na mwanamke ukawa unalaumu tu mume wako, haumuombei, yani hauombi roho ya wokovu na ukaombea ulinzi ndoa yako, ya maana baadaye ndoa hiyo utaipoteza. Maandiko yanasemaje? Na mke atamlinda mume wake. Lakini wewe ukiendelea kulaumu, kugombana, kusema simu leta, chunguza simu, mara unamnyang'anya simu, mara mnalumbana, hayo hayatosaidia. Na hayo muda mwingine ukiwa unayafanya Utampiga teke chura, utamwongezea mwendo. Lakini ukikaa kimya, ukatulia na Mungu, ukamlilia Mungu, ukaombea ndoa yako amani, upendo, furaha na uokovu utokee ndani ya nyumba yako, Mungu anaweza kumgusa mwanadamu. Mtu aliyekuacha ni mwanaume au mwanamke, usimwombee kwamba akupende. Hilo ombi Mungu hatakujibu, ila omba amjue Mungu. Kitu chochote kinapomjua Mungu kinaweza kujijua na kujua wengine. Yaani wewe inawezekana unataka ujue story ya maisha yako, future ya maisha yako, au Mungu akufunulie juu ya watu wengine. Sasa baada ya kupambana kutafuta taarifa za hao watu, pambana kumjua Mungu zaidi, alafu Mungu ataanza kukufunulia vile unavyohitaji. Kadiri tunavyomwendea Mungu ndivyo kadiri anajifunua. Mungu kujifunua ni kutufunulia kuhusu maisha yetu. Yaani Mungu ndo alivyo. Anaweza kujionyesha yeye ni Mungu wa aina gani, lakini pia anaweza kutufunulia yanayoendelea, na hapo ndipo utajua Mungu anakupenda. Upendo wa Mungu ni kukuhudumia wewe. Ndio maana wewe unayempenda unamhudumia. Na hisi hicho kitu umenielewa vizuri. Kwa hiyo upendo ni kujitoa. Mungu anatuoneshaje anatupenda? Anaweza kutuonesha ndoto. Unaweza kuwa unamuomba au hali mbaya imetokea. Sasa Mungu atajifunua kwa kukuletea ndoto ya kinachoendelea kwenye maisha yako ili uchukue hatua, kama ni kuomba au ni kufanya maamuzi sahihi au ni kujitoa kwenye tabia fulani au kufanya process fulani ili yeye ajitukuze kwenye maisha yako. Kwa hiyo usipojua kwamba 99% ya ndoa zinavunjika kwa sababu hakuna hofu ya Mungu, basi usipojua siri hii ndoa yako itavunjika. Lakini ukijua hofu ya Mungu ndo msingi wa kujenga ndoa yako, utaanza kujitoa katika kuomba, kujitoa katika kufunga, utajitoa katika kumpendeza Mungu. Kwa sababu gani? Mtu hawezi akakuogopa wewe, ila anaogopa yule aliye ndani yako, ile thamani uliyoibeba. Na Mungu ni thamani zaidi ya madini yoyote ya thamani, zaidi ya akiki, zaidi ya yasipi. Nataka nikwambie hivi kwamba kusoma neno la Mungu linasema kwamba uzuri ni ubatili, lakini mwanamke mcha Mungu ndiye atakayethaminika, ndiye atakayeheshimika. Hebu angalia, mwanamke mcha, kwa sababu kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, chanzo cha mafanikio, chanzo cha kustawi, chanzo cha kujitenga na uovu, chanzo cha kushinda shetani, chanzo cha kushinda uovu. Lakini tusipokuwa na hofu na Mungu kwenye ndoa zetu, kwenye mahusiano yetu, hatuna muda na Mungu, tunamlaumu, tunaalia, hatuombi na tupige hatua ya kujua Mungu na kumpendeza Mungu, mwisho wa mwisho tutakuwa tunavunja ndoa zetu au magomvi yatakuwa hayaishi usiku na mchana. Mimi naitwa Apostle Johanneston. Unahitaji ndoa yako iwe imara. Unahitaji kupata matokeo kwenye maisha yako. Je, ni tatizo gani linalokusumbua kwenye maisha yako? Mungu amenipa neema. Usiache kuuliza swali. Mungu atanipa hekima, nitakusaidia na utapata matokeo 100%. Tuna vitabu pia vya kiroho na vya mahusiano. Ndoa nyingi zimeokolewa, maisha mengi ya watu wa Mungu wamekombolewa kupitia vitabu ninavyoviandika. Mungu akupe neema. Nawapenda. Jesus name. Shalom.